Mikono. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Miaka 3 kama na nusu.
Miaka 3.5. Ulikuwa unatumia ARV
Nimetumia ARV miaka 3.
miaka 3. Hadi leo ni siku ngapi ambao umetumia dawa zetu?
Nimeanza kutumia tarehe 27.
27 mwezi
Mwezi uliopita.
uliopita. Kingine ni kipi ambacho kwako bado ni changamoto?
Changamoto sasa hivi inakuwa kwenye mguu, kuna hivi vipele hivi. Lakini kuna vingine vilikuwepo hapo wakati natumia vimekauka.
Vimeanza lini?
Hivi vya mguuni vina kama miezi 6-7.
Miezi 6-7.
Alafu nilikuwa na tatizo kama nikikasirika hivi, joto linapanda mwili, unasikia mwili wote unatetemeka hivi, joto linakuwa kali linapanda sana. Lakini nalo sasa naona limepungua kidogo, limepungua, lipo kwenye kiasi cha chini sana.
ARV mbona imekukataa mapema?
Sijajua kwa nini. Lakini pia nimewahi kuwaza sana, kufuatilia sana kwenye vipindi.
Kwa sababu jinsi ninavyokuona ni madhara matupu ya ARV ndio yanakusumbua. Sasa inabidi uchague kuendelea na madhara au kuachana na madhara. Lakini changamoto ipo ni hata hiyo nini ya mguuni ni ARV hiyo changamoto yake.
Na niliumwa sana miguu kama miezi 6 hivi.
Na damu inakuwa haiwi nyingi.
Damu inakuwa sio nyingi.
Sasa inaweza ikakuletea kansa ya ngozi. ARV ikishaanza kupunguza kiwango cha damu, basi jiandae kwenda kwenye kansa,
Alafu na mapigo ya moyo yanakuwa
kwenda mbio.
yanaenda mbio.
Lakini hamkaagi na wanawapa hivyo vidonge mkashauriana kutokana na changamoto hizo zinawakuta.
Wale watu wanatukwepa sana. Kwa mimi wananikwepa sana.
Wanakwepa.
Sababu wakati naenda kupima zile, ya majibu namuuliza hapa vipi? Majibu yanasema yanaendelea vizuri, naendelea vizuri, anasemaje? Naendelea vizuri tu, haina tatizo lolote. Naondoka, baada ya muda tena naenda napima tena. Majibu yao ndio hayo, lakini kukuruhusu kuongea na wewe hapana.
Sasa hii inabidi kuchange damu, bila hivyo hatuwezi kupata mafanikio kwa haraka.
Ndio.
Tuko hatua nzuri, tuko hatua mwishoni, lakini hii tunaweza tukakwamia hapa. Inabidi namna ya kubooster damu. Nitafute Jumanne mkiwa na asali na maziwa tu, maziwa fresh, tengeneza dawa ya kubadilisha damu.
Ndio. Maziwa fresh. Maziwa fresh kiasi gani?